Wishbone inakuwa na better comfort, ila pia ina
Ah, ni kweli kwa sababu hata nikiangalia kwenye Grand Mark II GX 110 na wishbone, ina maana mbele na nyuma pamoja na coil spring, sawa eh?
mbele na nyuma. Yes, na yeah, kwa shock kabisa.
Na shock up pale, so inaleta more comfortability kwenye gari, kwenye kunesa, kwenye nini, yani inatupa miguu tu chini kwenye barabara ambalo unabaki vile vile.
Yes. Comfortability, exactly. Kwa mfano, tungekuwa na 200 series hapa. Hata ile rrr tusingesikia.
Okay.
Hata ile rrr tusingesikia.
Hii kwenye hii rasta
Yani ungeshangaa tu, yani hata humu the way it is being displaced. Sasa weight isipokuwa displaced vizuri, yani hata kuna ukiingia kwenye shimo kubwa gari linayumba. Ila hii ina perform, ila kuna vitu vya kusikia. It's not very comfortable kama wishbone, na ndio maana ila ukiangalia sasa hivi model ile pickup na hii, japokuwa ile ni wishbone, hii ni coil, this will perform better kwa sababu kwanza ni gari mbili tofauti zenye different dynamics kabisa.
kama
Alafu pia huwa ana mabanzi nyuma. It was meant kwa kuvuta, it was meant ile gari ilikuwa towing, ndio hata hii exactly.
towing, field car kwa ajili ya kubeba mzigo
Hata hiyo was meant for towing ndio, ila ile gari ile ni for loading exactly.
Pasi mzigo, loading.
Yeah, kwa hiyo kama
Sawa sawa. Okay.
cha kushangaza ndo kwanza tumetembea kilomita 82 jamani. Da!
Off-road tarmac. Off-road is good, but
Kwa delay.
Push
Sisi tukikaa mbele, yeye anapambana kutukamata. Kwa hiyo safari inakuwa rahisi. Iko chini ya robo tank. Over.
Kuendesha gari off-road bana, hautakiwi kuwa na mguu mwepesi sana. Unatakiwa very very keen kwenye speed, hasa sehemu zenye barabara ambayo inaonekana nzuri kama hii, ambayo inaweza kushawishi mtu kutaka kukimbia. Unaona? Kule kuna mchanga, kuna virasta vipo. Kwa lazima kwanza, cha kwanza umepunguza upepo kwenye gari yako, kwenye tairi. Kuna tairi. Kuna shimo kama hiyo. Oya, DKT, Dr. Bigi. Mimi ningependa niwaambie kitu kimoja kinachonivutia sana kuhusu hii gari yangu ya leo kwenye hii safari yetu. Unajua ni kitu gani? Sawa, gari yangu haina AC, haina shida, lakini nimefungua kioo hapa na upepo unapiga upepo mmoja mzuri sana. Kitu kikubwa ambacho gari yangu inayo bwana ni ground clearance. Hii gari ina ground clearance kubwa kuliko hata Land Cruiser ya DKT na bwana Charles hapo. Over.
Sawa, lakini vile vile na center of gravity iko juu kwa hiyo gari.
Okay, sawa. Ukianza kuangalia habari ya center of gravity, sawa, center of gravity yake iko juu. That means kwenye kona kama hizi hapa siwezi nikakata na spidi kubwa sana. Sasa nikakata na spidi kubwa, sasa nitaingia mtaroni. Lakini kwa sababu tuko off road hatukimbii huku spidi kubwa, tukienda labda ni 60, 80 labda. Sidhani kama kuna kuanguka anytime soon. Speaking of kuanguka, Ibra, uko wapi?
Tuko nao sasa hivi watu ambao wanatufuatilia kwenye hii Grand Tour, Dr. Toyota, East Cars, Washa, kina Charles. Yes, ground clearance ni ile distance from the road na kwenda kwenye chassis au bodi ya gari. Ndio.
Naam. Tupe somo.
Gari ikiwa na ground au ikiwa na ground clearance kubwa, yani ile distance kutoka kwenye barabara au kwenye ile starboard au bodi au chassis ya gari inakuwa ni vigumu sana kuweza kuharibu bodi ya gari, starboard na vitu vingine. Huko chini inakuwa iko vizuri sana. So lakini kwa gari ambazo ground clearance iko fupi au
Anyway, Nataka kusema ground clearance ni ile umbali au urefu wa kutoka kwenye barabara mpaka bodi la gari yako linapoanzia. Sawa? Hiyo ndio ground clearance. Na vitu vingi sana huwa vina determine ground clearance. Kwa mfano, size ya tairi unaofunga, ukifunga tairi kubwa, that means gari yako inaweza kuwa ina ground clearance kubwa kidogo. Unaweza ukafunga shock ups ambazo labda ni let's say heavy duty au LTS ambazo zinaweza kusaidia kuongeza urefu wa gari. Kuna watu wengine ambao wanaweka spaces, juu kwenye top mount ya shock up, kuna kitu kinaitwa spacer unaweka pale, inakuwa ina height inaongezeka. Unaweza kuweka spacer ya inchi 1.5, inchi 1, depending na matumizi yako yote. Sasa hapa kuna jamaa ka block njia, limeharibika hilo lifuso pipe. Okay. So kuna vitu vingi sana nataka niwaambie kuhusu hii gari. In particular ile ambayo nipo nalo mimi leo, sawa? Okay, naambiwa ni slow down. Umeona? Kuna vitu vingi sana ambavyo nataka leo mvijue. Wait, kuna mtu tumemwacha? Jamani, kuna mtu tumemwacha au? Ipo naye. Ipo. Ah. Barabara imeanza kwa barabara yenye rasta eh. Unafahamu zile rasta zile barabara ambazo ya alipoambia tupunguze pepo kidogo. Inasaidia kwa sababu ukipunguza upepo kwenye tairi inakuwa na surface area kubwa. Kwa hiyo unakuwa unaweza kumeza zile shimo haraka zaidi. Kwa unafanya hivi kwenye tairi zote nne. Kwa tumeacha mbali sana. Sasa kwanza huna taa moja. Taa moja huna.
Pamoja tena.
Taa moja huna. Side mirror ushapasua taa hapa. Bado bofu. Huna taa moja. Ashaka chungu. Ah, unadhani pia hizo ameshapoteza taa moja tayari. Na yanaitwa eh? Taa nafikiri itakuwa imeungua. Haiwaki. Ya booster. Kwa jamaa tayari mchongo. Mpaka dakika hii. Oh, hamna haja ya kushuka, tunaendelea safari, nachapa gear, nachapa gear.
Yaje bwana.
Technically actually sasa hivi tunapita mtoni. Hii barabara nzima ni mto ambao umekauka sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana tunapita pana actually panaonekana pana barabara, lakini haya mawe yote haya yanakuwa chini ya maji kwa sababu ya erosion. Umeona maji kutoka. Kitu nilichokuwa nawaambia. Kuna vitu mengi. Kitu ambacho kinanivutia sana kuhusu hii gari. Hii gari in particular, Hilux 2.8 Toyota Hilux eh? Ina engine ya 3 na cc 2700. Of course ni gari za zamani za tangia mwaka 97 huko. Hii in particular ambayo niko nayo hapa sasa hivi ni mwaka 2002. Sio mbaya guys. Sasa kitu ambacho kinavutia sana kwa nini kilichonipendeza mimi mpaka gari kuichagua kuja nayo kwenye tour huku ni simplicity yake ilivyokuwa nalo. Hili gari halina mambo mengi, halina umeme. You can imagine. Sawa, ngoja kwa kitu moja. Ina kioo cha kushusha na kupandisha na mkono. How 1990s is that. Na magari ya miaka 90 na kitu kwa 80 na kitu yalikuwa na hizi na nini. So sio gari ambalo lina umeme mwingi sana, liko very very mechanical. Engine yake haina mambo mengi, ni diesel, natural aspirated, hakuna turbo yoyote. Ni mafuta, hewa, compression, nguvu.
Boom, stamina,
Kwisha. Stamina. Haina mambo mengi yani.
concentration.
Yaani hata ikibreak huku porini huku uwezekano wa kuitengeneza sio wenyewe na kuipatch na nini ni mkubwa sana. Umeona? Sasa kwenye safari kama hii ambapo unatembea kilomita 2000 za barabara yenyewe ndio hii, barabara yenyewe ina mashimo kinoma, barabara ya vumbi. Well, sawa, ina make sense mtu ukitaka kuja magari kama, I don't know, Land Cruiser V8 labda hivi au Range Rover, lakini kuna kale ka feeling always unakuwa nao kwamba what if ikatokea likaharibika nikiwa huku, nafanyaje? There's always kuna siku kuna okay. Hii ndio disadvantage moja ya hii gari niseme, ambayo sio disadvantage kubwa per se. Nyuma ina kitu kinaitwa leaf spring suspensions, eh? Ni yale suspension marefu yale. Sasa yale suspension kazi yake kubwa mara nyingi ni kwa ajili ya mizigo. Lakini ukija kwenye on road stability zero. Ila kwenye kubeba mizigo tu, hapo nyuma tumefunga mzigo wetu wa kutosha. I mean, it's really hard to say. Unajua ni ngumu sana kujua kama huku ni kijijini. Eti. Eh? So, siku ya kwanza, first day ya trip yetu ambayo tunatoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kupitia njia ya Kisarawe. Bodi imetaka tufanye kitu kimoja, tuweze kufika Morogoro in one piece. Hii ndio level ya kwanza ya kutest ya uwezo wa magari yetu off road ukoje. Tukiweza kufika Morogoro in one piece, tumefanikiwa. Lakini pia hii njia inapita kwenye mbuga ya wanyama ya Selous. Sasa watu msiofahamu mbuga ya wanyama ya Selous, zamani ilikuwa ni game reserve, lakini sasa hivi imeshakuwa hifadhi ya taifa. Kwa sidhani kama unaruhusiwa tena kuwinda kwenye hifadhi ya taifa ya Selous. Na ndio hifadhi ya taifa nafikiri ni ya pili kwa ukubwa kama sikosei, baada ya Ruaha. So, ina make sense kuchukua gari kama hili unakwenda kupita mbugani, hata ikitokea la kutokea, let's say, unaweza ukalifix kwa haraka zaidi.
Kuna mahali hapa katikati mimi nilikuwa naongoza msafara, kulikuwa kuna ruti mbili za kuweza kufika ile sehemu. Kwa hiyo mimi nika opt kupita ruti nyingine nikiamini kwamba ile kwenye ramani ilikuwa imeandika kama ile route ni 53 minutes faster. Watu mnatumia GPS, lakini kumbe kwenye ile route ilikuwa imeandika 53 minutes slower. Mimi kichwani mwangu nikajua ni 53 minutes faster. Kwa hiyo nika opt kupita ile route nikijua kwamba ndio route ambayo ni fupi zaidi, kumbe ni route ambayo ni ndefu. Kwa hiyo tukaishia kupita ile route ambayo kiukweli alikuwa route ndefu sana. Yaani mwanzoni mwa safari kabisa pale tumeweza kupita, baada ya kuacha lami, kila mtu yuko excited na safari, unajua tunajaribu kubadilishana mawazo, kuongea, kila mtu anajadili jambo hili kuhusu nchi, kuhusu magari, kuhusu barabara, tukiamini kwamba safari yetu inaenda vizuri. Kila mtu alikuwa yuko na furaha. Barabara tulizokuwa tunapita zilikuwa ni nyembamba sana, kuna muda mnatakiwa mpishane na magari mengine, itabidi msimame, apite, muendelee. Lakini kila mtu alikuwa yuko pumped, ana hype ya safari kwamba hii safari inakwenda vizuri. Nakumbuka hiyo ni saa 7 ambao kwa hesabu zetu sisi kilomita 169 tulikuwa tunaweza kuzikava ndani ya masaa 2.5 mpaka 3 kwa off road, sababu hakuna foleni na barabara ni nzuri. Kwa lakini sasa kadri tunavyozidi kwenda inafika saa 8, saa 9, zile kilomita zinazidi kubadilika. Ukiangalia kwenye ramani inakubadilishia kilomita, yani inakuonyesha maana sasa hivi ni kilomita 200. Mbona baada ya kilomita kupungua zinazidi kuongezeka? Kilomita zinazidi kuongezeka. Lakini tukawa tunazidi kwenda hivyo hivyo. Unajua hakuna mtu ambaye alikuwa ameweza kuona kama hili ni tatizo.
Kwa hiyo tukawa tunazidi kwenda, tunaenda na magari yetu yanazidi kuperform vizuri, tunafukuzana mbugani kule tunakwenda. Then ikafika saa 10 jioni na tukiangalia kwenye ramani ya hata haisomi, yani ramani hata haisomi tuko wapi, haionyeshi tuko wapi, hilo tunafanya nini, haijulikani tunakoelekea ni wapi. Kwa basically tuko stranded, yani hatujui tunakoelekea ni wapi, kurudi tulikotoka ni mbali. Kwa hiyo ikabidi tuanze kuomba msaada ya watu sasa, kuwauliza sasa kwamba bwana, sisi mahali tunapotakiwa tufike ni Mloka. Kwa hiyo safari yetu ya Morogoro ikawa kwanza imesimama, kwa sababu ilifika stage kwamba tukiwauliza watu, jamani, tunaelekea Morogoro, wanatucheka. Wanasema Morogoro hiyo. Sasa Morogoro mnafanya nini huko? Kuna watu wengine ilifika stage tunauliza kwamba jamani, tunaelekea Morogoro, hata Morogoro hawakujui. Yani imagine unauliza mwanakijiji naelekea Morogoro, anakwambia Morogoro ndo wapi? Sasa kuuliza okay, then hapa nafikiri tumefanya kosa kubwa sana, sababu tena tumepotea pakubwa sana, au Tanzania ni kubwa to a point, hawa jamaa walipo hapa hawajui Morogoro ni wapi.